Hebu tuiulize kwanza Biblia katika kile kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la 6 na 7. Nataka niweke msingi fulani hapa. Neno la Mungu linasema, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Wakati shetani amemtokea Yesu jangwani, wakati Yesu akiwa anajaribiwa, akaenda kumjaribu kwa mambo kadhaa. Alimjaribu kwa jambo la kwanza akimwambia, wewe una uwezo kwa sababu ni Mungu na una uwezo wa kuyabadili haya mawe yawe mkate. Yesu akamwambia, sitishiwi na chakula na niko kwenye misheni ya maombi ili niukomboe ulimwengu, na huu mfungo nilionao nimefunga ili nipate nguvu ya kuingia kazini. Kwa hiyo kama unadhani unaweza ukaitumia njaa yangu ili niweze kukataa agizo nililopewa na Mungu, umefeli. Na ndipo akamwambia, mtu hawezi kuishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kwa nani? Akawa amemshinda shetani. Akamhamisha hapo, akajua hapo kwenye chakula nimemshindwa, huenda huyu mtu ana tamaa ya mali. Ndipo akampandisha na akamwambia, angalia, milki yote hii nitakupa kwa sababu iko mikononi mwangu, ikiwa utanisujudia. Kuna watu leo wanasujudia watu ili waweze kupata pesa. Kuna watu ambao wanashindwa kumwamini Mungu na kumwabudu Mungu katika kweli, na wanakwenda mpaka kutafuta fedha kwa njia za kafara na vitu vingine ili tu apate pesa. Kule ni kumsujudia shetani. Na Yesu anasimama anasema, imeandikwa, umsujudu Bwana Mungu wako peke yake. Ila shetani anasema, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo, kwa sharti la kumsujudia. Fungu la 7 anasema, basi ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Hebu jiulize, wewe ni wakili ambaye Mungu amekuwekea vitu mkononi, hauridhiki navyo, bado unaenda kwa shetani, na shetani anakuambia ukinisujudu nitakupa vyote, mpaka unaenda kilingeni, unakaa kwenye kiti, unafanyiwa ramli na unapeleka pesa na vitu vingine unavyoagizwa kwa sababu ya kutafuta pesa. Yesu akamwambia, anayefaa kusujudiwa ni nani? Kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Sasa ngoja niwaulize, sijui kama mtanijibu. Shetani alipata wapi umiliki mpaka anakuja kumwambia Yesu nitakupa vyote? Huyu shetani huyu alipata wapi umiliki? Katika kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la 6 mpaka 7 anamtambia Yesu ambaye ni Mungu kwamba nitakupa vyote. Mungu alipomuumba Adamu alimpa vyote. Mwanzo 1:28. Mungu akambarikia. Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
Mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
na kila kiumbe chenye uhai
kiendacho juu ya nchi.
kiendacho juu ya nchi. Kazi ya kwanza uliopewa ni kutawala, kuzalisha. Hizo ni kazi ambazo Mungu alitupa.
Sasa katika kutawala tukashindwa, shetani akamnyang'anya ule umiliki wa dunia. Ndio maana shetani anamringia Yesu sasa, anamwambia hivi vyote viko chini yangu. Wakili katika maeneo makuu manne. Sehemu ya kwanza, wajibu wa mwanadamu kwa Mungu, wewe binafsi. Tukitoka kwenye wewe binafsi, wajibu wa pili familia, wajibu wa tatu kanisa, wajibu wa nne nchi, Tanzania. Uhakikishe umefanya majukumu yako ya uwakili ukiwa na wajibu kwa Mungu, wewe binafsi. Mbili, uhakikishe familia yako inaishi maisha ya kumwakilisha Mungu. Tatu, uhakikishe majukumu uliopewa kama msimamizi wa siri za Mungu katika kanisa lako unafanya kwa wivu na kwa bidii kama unavyofanya vitu vingine maishani mwako, tena kuzidi vile unavyofanya. Na tatu, uhakikishe unapotoka kwenda kazini kwako, sasa huu ni wajibu wako kwa serikali ya nchi yako. Unapotoka kwenda uraiani, huko uraiani waseme hakika huyu ni mtu wa Mungu. Naomba nirudie katika maeneo haya manne. Eneo la kwanza ni wewe udhihirishe kwa Mungu kwamba wewe ni wakili. Hiyo inakuhusu wewe na Mungu wako tu. Yaani achilia mbali yale mambo tunayokutana na kuongea. Wewe binafsi unapokuwa umejifungia chumbani kwako, ni wewe na Mungu. Je, dhamiri yako inakuonesha kwamba una hofu ya Mungu? Kwa hiyo sehemu ya kwanza, andika hofu ya Mungu kwako binafsi. Ikishakuwepo hofu ya Mungu, basi hakuna kitu chochote utakachofanya kinyume. Lakini usipokuwa na hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu kinyume. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, uhakikishe familia yako imekuwa kuanzia wewe na wote unaoishi nao hapo nyumbani ni mawakili wa Mungu. Kwa hiyo wakishaona ile hofu yako kwa Mungu wako, wataadapti kile kitu kilichoko ndani yako, na hivyo nao pia watakuwa na hofu ya Mungu. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, kanisa lako, ufanye majukumu yote uliopewa kanisani kama vile ambavyo unafanya shughuli zako nyingine. Na sehemu ya nne, wajibu wako kwa nchi yako. Hayo ndio maeneo ambayo nataka niyazungumzie. Hili la kwanza ngoja nilizungumzie katika sura hii. Hebu ichukue Zaburi 128. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Ukiendelea hapo mbele, anazungumzia familia sasa. Hapo amekuzungumzia wewe. Ukiendelea hapo mbele, anazungumzia familia yako. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Fungu la 4, tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Hapo tumezungumzia kanisa. Zayuni ni kanisa. Ameanza na wewe binafsi. Anasema heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia zake. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujiwekee kipimo, uhakikishe unakwenda katika njia za Bwana. Mbili, anasema utakula taabu ya mikono yako, hautafanya kazi ukatoka bure, utabarikiwa. Anapokuja kwenye familia anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao Vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Unajua, unaposoma Biblia kuna vitu unavyotakiwa kuviwekea mstari. Rehema, unasikia hapa, yaani baraka zako zitakuwa kubwa kama vile ambavyo mzabibu, yaani mke wako anakuwa kama mzabibu hapo ndani, na unakwenda kuchuma tu matunda katika mzabibu wako hapo ndani. Ina maana hutakuwa mhitaji. Uhitaji wako unakuja wapi? Pale unapoambiwa utegemeze kazi ya Mungu, unaficha mkono. Hivyo Mungu anakuacha ufanye kwa juhudi zako mwenyewe. Hii heri haitakuhusu kwa sababu hautaki kwenda katika njia za Bwana. Fungu la 6, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Ukiwa wakili mwaminifu wa Mungu, jambo la kwanza utakalolipata ni wewe kupata heri na kupata kula jasho la mikono yako bila kudhulumiwa. Hiyo ya kwanza. Mbili, familia yako itakuwa kama mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako, na wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Alafu la tatu, Bwana atalibariki kanisa lako Sayuni. La nne, utaongezewa miaka mingi ya kuishi duniani na utapata amani. Na anasema wana wa wanao utawaona, amani itakaa na nchi yako, kwa sababu kila mtu amemcha Bwana. Huo ndio uwakili. Mtu anayemcha Bwana, anayemchukulia Mungu serious, akiambiwa lolote la Mungu moyo wake hautulii mpaka afanye. Nyumba yake ye mwenyewe atabarikiwa. Unajua, tumemfanya Mungu kama spare tire, kwamba unatembea ukipata pancha ndio unakumbuka kule kwenye buti kuna spare tire ya kunisaidia kwenye hii changamoto hapa. Alafu unaenda unaichukua ile spare tire, unakuja unaifunga. Ukishaifunga inakusaidia ukifika nyumbani unapata tairi nyingine unaweka, alafu ile spare tire unairudisha kwenye buti. Tunamtaka Mungu tu wakati tukiwa na changamoto, na hivyo Mungu hatuna uhusiano naye. Ili uwakili uweze kusimama imara, lazima tuwe na uhusiano na Mungu. Na uhusiano wetu na Mungu ni kwamba yeye anasema fuata njia zangu na mimi nitakubariki. Lakini Mungu hatutaki kufuata njia zake, hatutaki kufuata sheria zake, hatuna shida naye wakati tukiwa na amani, ila siku tukiingia katika changamoto ndio tunamtafuta Mungu. Mtu wa namna hiyo hawezi kubarikiwa. Anayemtafuta Mungu wakati wa matatizo. Mungu alituumba kwa mahusiano, na hivyo lazima tutembee naye katika njia zake. Na anasema ukiungana nami na kuyatii maagizo yangu, mimi nitafanya ya kwako. Kwa hiyo kikubwa katika maisha ambayo tunapaswa kuishi hapa kanisani ni mahusiano na utii. Ukishaishi katika mahusiano na utii, tayari wewe unaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila usipomtii hutakuwa na huyo Mungu. Hapo sasa tunakuja, ukiambiwa ufanye chochote kanisani, muda wako umemnyima Mungu, zaka umemnyima Mungu, sadaka umemnyima Mungu, ibada umemnyima Mungu. Matokeo yake mke wako kule nyumbani kwa kuwa umeshaharibu, mume wako kule nyumbani kwa kuwa umeshaharibu, hawezi kuwa kama mzabibu unaozaa chumbani. Kwa hiyo utaishi kila siku ukiwa na stress, mawazo, stress, mawazo, pressure, kisukari, kaburini, kwa sababu umekataa uhusiano na Mungu. Amekwambia pita hapa utaki, amekwambia pita hapa utaki, Umemfanya Mungu kama kitu cha ziada ambacho utakihitaji pale unapotaka. Umemfanya Mungu kama taa ambayo unahitaji kuiwasha usiku. Usiku ukishaisha huna habari nayo. Na hivyo huna ile nguvu ya Mungu tena. Unaishi kwa nguvu zako. Unaishi kama wapagani wanaomkataa Mungu na Mungu anaruhusu waishi. Usione kwamba unaishi na ukafikiri kwamba una ujanja wote. Mungu anafea sana, kwa sababu angelitaka kuangamiza watu, hata wale wanaomkana, wale wanaomtukana, wale wapagani ambao hawataki kusikia hata kama yupo Mungu. Anaendelea kuacha mvua ilivyonyesha hivi, wanaotesha mahindi, wanakula wema na waovu. Unapata tu zile baraka za kawaida, lakini zile baraka ambazo zinatokana na uchaji wa Mungu umezikosa. Natamani mnielewe katika hili, kwa sababu hii Zaburi niliyoisoma ukiielewa maishani mwako umemaliza. Sababu ndio inayomzungumzia wakili katika sura ya kubeba haya mambo. Na ikiwa mke wako hawezi kuzalisha unavyovitaka, mmeingia kwenye mgogoro tayari. Ikiwa mume wako hawezi kuzalisha unavyovitaka, umeingia kwenye mgogoro tayari. Kwa hiyo lazima ujitathmini kwamba kati ya wewe na mke wako ni nani aliyeanza kuleta tatizo la kuzuia hii familia isiwe na uzalishaji, kwa sababu tuko katika awamu ya pili. Nilianza kutoa utangulizi, sasa naanza kwenda kwa kina ili tuweze kuangalia. Kwa sababu nasema huyu mtu mmoja huyu ambaye ni mcha Mungu, akimuomba Mungu akamsikia, atarekebisha hawa wengine. Huyu mtu mmoja huyu akiamua kumlingania Mungu, lakini akishakosea kwa mujibu wa Zaburi 128, akishaacha njia ya Bwana akaenda katika njia nyingine, aidha amharibu mume wake au amharibu mke wake. Na ndio maana nilisema siku moja na naomba nirudie kusema, ukiona ndoa yako ambayo ulisimama hapa mbele ukaapa ukasema maneno haya uliyasema kwamba mpaka kifo kitakapotutenganisha, mchungaji akasema aliowaunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, kwa sababu Y na X wameamua kufungana kila mmoja kwa mwingine, na wameyatangaza haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Mimi kama msajili wa ndoa, mchungaji, na tangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamekuwa mume na nani. Sasa ngoja nikwambie kituko kingine kilichoko hapo. Ukienda kutafuta talaka umebatilisha ile sheria ya nchi kwa sababu inaruhusu. Lakini ile aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, Mungu anakuja karibu zaidi, na akisha kusogelea karibu anaangalia kwenye hii ndoa ni nani aliyekuwa chanzo cha matatizo. Huyo ndiye aliyetenganisha ndoa, na huyo ndiye anapambana na Mungu uso kwa uso. Yaani katika wanandoa lazima awepo mmoja aliyesababisha hicho kitu. Na kwa nini? Kuna mmoja aliteleza akaziacha njia za Bwana, akaenda kukutana na vile shetani alivyokuwa anamwambia Adamu, ninakupa. Na alivyopewa Mungu akakata mfereji wa baraka katika familia. Na anapokata ule mfereji wa baraka, mwenzi mmoja wapo anakuwa msumbufu. Na akishakuwa msumbufu, tatizo linaangukia kwa watoto. Hapo si unaona anasema watoto wako watakuwa kama mizeituni wanazunguka meza. Katika familia ambayo watoto wamekuwa baraka, wataizunguka hiyo meza kwa maombi.
Wataizunguka hiyo meza kwa kujadili lesoni, wataizunguka hiyo meza kwa kuhangaika na vitu vingine ambavyo ni vya Mungu. Lakini ikiwa pale juu wazazi wameacha kabisa njia ya Bwana, alafu wao wawili hawapatani, hawa watoto hapa mezani wataanza kuzungukwa na maigizo, watazungukwa na simu, watakuwa wakiangalia magemu. Nilikuwa nasema hapa kuna mtoto akishika simu anajua magemu. Nilimwona mtoto wa miezi 8 anacheza game, miezi 8 anajua pa kubonyeza, kwa sababu mama yake kila siku ndio kazi anayomuonyesha. Hamwambia habari za Yesu, hamwambia habari gani, kila siku ni kumfundisha game. Mtoto wa miezi 8 kimeanza kufunzwa game miezi 8, alafu uje ukiletee lesoni kikiwa darasa la pili, ushakiua. Na familia hii ikishaweza kuleta vitu vya kiroho, hii anazungumzia mzeituni. Ngoja niwaambie wale ambao mnaujua unabii wa Biblia, mtaniambia mzeituni unawakilisha neno la nani? Ndio maana anasema kuna mizeituni miwili ambayo ilikuwa ikisimama, iliyohubiri ikiwa imejifunika magunia. Mizeituni hiyo miwili ni Agano la Kale na Agano. Kwa hiyo hawa watoto wamepewa sifa ya mzeituni kwamba kwa kuwa baba ni mcha Mungu na mama ni mcha Mungu, nyumba ina baraka ya kila kitu, na kwa sababu baraka ya kila kitu ipo, watoto hapo mezani wanakula neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo huyo mzazi ukimleta kanisani, akisimama hapa kama mzee wa kanisa, upako. Akisimama kama mkuu wa huduma, upako. Akisimama kama chama cha Dorcas, upako. Akisimama kama mkuu wa AMO, upako wa Mungu upo. Mnyororo unaanzia kule juu. Hii Zaburi nenda kajifunze nyumbani, wala sitaki nihangaike nayo sana. Mnyororo unaanzia kule juu. Na hivyo hapa kanisani ukipewa kazi unafanya, wewe ni mkuu wa idara, faili lako liko neat, kila kitu unafanya. Huna haja ya mtu kusukuma hapo nyuma ufanye, kwa sababu ukishaanza kusukumwa umeshakosa ile access ya kwanza, wewe hutembei katika njia za Bwana. Alafu familia imekuletea stress. Watoto nao hawawi controlled. Kanisani hutaweza kufanya. Na ukishashindwa kufanya kanisani, ukitoka huko nje hawatasema huyu ni mtu anayewakilisha nchi yetu, kwa sababu hawatasema ni mtu wa Mungu, watasema yule mla rushwa. Wakiangalia huko nje wanasema yule jambazi, wakiangalia huko nje yule mwizi, wakiangalia huko nje hawamuoni mwakilishi wa Mungu, ila wanaona matatizo, kwa sababu umeshashindwa kutembea katika njia za Bwana. Hivyo ukishashindwa kutembea katika njia za Bwana, umeshindwa kuwa wakili kwa Bwana. Familia yako imeshindwa kusimama kama wakili kwa Bwana, lakini unaendelea hapa chini. Sio familia tu imeshindwa kutembea kama wakili kwa Bwana, lakini unakuta watoto wako nao wameshindwa kumwakilisha Mungu. Lakini kanisani umeshindwa kumwakilisha Mungu, katika nchi umeshindwa kumwakilisha Mungu. Cargo without value, mzigo usiokuwa na thamani. Unashuka kaburini mwenye mawazo na pressure, kwa sababu ulikosea wapi? Pale juu. Wangapi wamenielewa? Sasa katika siku ya leo ninaomba niyaseme maneno haya. Tukijua kwamba Mungu anamiliki familia zetu, mke wako kama mzabibu uzao matunda anakuwa faida kwa nyumba yako, anakuwa faida kwa kanisa lako, na anakuwa faida kwa ulimwengu. Utakuwa umefanikiwa sana, na hapo utaitwa wakili. Ni four realms au four spheres of stewardship. Ya kwanza Kumlingania Mungu wewe binafsi. Ya pili, familia yako kumlingania Mungu, wewe ukiwemo kama mwanafamilia. Ya tatu, kanisa lako kumlingania Mungu na wewe kuwa mfano wa wakili mwaminifu katika zaka na katika vitu vyote. Ya nne, nchi yako kukushuhudia kwamba wewe ni mcha Mungu. Niliyoyaona sasa, najiuliza, wewe ni msabato uko pale mahali, alafu unasema kwa haya mambo, umeingiza Zaburi 28, 128 umeitendea haki? Hapana, hujawa wakili. Lazima uhakikishe umeiwakilisha wewe mwenyewe na Mungu umetembea sawa, lakini ukishamaliza wewe na Mungu uhakikishe unatembea sawa na familia yako. Ukimaliza wewe na familia yako uhakikishe kanisani haudaiwi. Saa nyingine hapo kanisani tunadaiwa kwa sababu unakosa ile nguvu ya kufanya, na ukishakosa hiyo nguvu, tutaongea habari ya ghorofa hapa, kwa sababu hatuna roho wa Mungu. Hata hilo kanisa tungesema tunalijenga lisingeenda. Tumtafute roho wa Bwana katika juma hili. Mungu awabariki sana. Na huo ndio mwisho wa.